Wadu shilawadu, na waona na waona mnakula tu ubuyu. Mwigizaji wa Bongo Movie atajwa katika skendo zito la pwichi pwichi. Kuna video inasambazwa kwenye mitandao ya kijamii bure ikimwonyesha mwanadada aki kwichi kwichi, na ukiangalia zile sura kuna watu wanasema eti yule ni Elizabeth Michael Lulu. Misimo shilawadu shilawadu, na waona na waona. Hello,
Yes.
mambo Lulu?
Safi.
Soudy Brown hapa, ndugu yako kabisa wa damu.
Undugu na mimi umeanza lini?
He, mbona unanitoa nishai tena?
Aya, eleza shida yako.
Kwanza vipi kwanza shemeji ya jambo naye?
Shemeji yako jambo.
Anafaidi huyo.
Anaachaje kufaidi sasa? Kwa mfano yani.
Alafu na hivi wewe unajua kupenda.
Kwa jinsi nishawahi kukupenda.
Kweli?
Wewe unajua umesahau kweli.
Hehe, kwa hiyo siku hizi unipendi kabisa.
Siku hizi nimeacha.
Kuna ka video fulani kanatambaa kwenye WhatsApp. Copyright na wewe. Puchi, puchi. Yule nani yule wewe?
Kwa kweli sijui.
Ila imekushtua eh?
Mimi haijanishitua cause I think people ndo wanaona nafanana na huyo mtu, lakini mi what I see so yani we totally different. Sioni hata ishara moja ya kufanana naye. And I thank God watu wangu wa karibu wengi wanaonijua, yani they can see that. Kwa hiyo mi mtu mwingine aelewi tu anavyoelewa yeye, as long as watu wangu wa karibu wale ambao au wangenikomalia hawaelewi, ndo ningeumwa kichwa au wangezingua, ndo ingekuwa tatizo. Lakini all of them they're just fine.
Kwenye hilo labda tumuulize Shemela. Hivi Shemela yeye alivyoona hii kitu hii akasemaje?
Yeye tena kutoka mamangu kunijua anafuata yeye, anaona kabisa sio kiti changu jamani, eh?
Ulivyoangalia ile klipu mnafanana kwenye nini? Ubonge au wembamba?
Mimi sitaki kujua kwa kweli, either ni bonge ni slim, I don't wanna know, but that's not me, my friend.
Sawa my friend, lakini Lulu, mbona kama mnafanana sana na ule dada kwenye kwichi kwichi? Kitu gani hana na we unacho kwa sasa hivi?
Hana kidosi, alafu hana tattoo, mi na tattoo kifuani.
Ehe, patamu hapo.
Though they are saying ni ya zamani, lakini mi tattoo yangu pia ni ya zamani.
Ehe, kitu kingine?
Hana tattoo. Kitu kingine, meno yake yeye kama yana brownish,
Ehe, kingine
alafu dental formula yetu imetofautiana kidogo.
hivi. Kwa hiyo meno yake kama ya dogo janja
Yes, mi sina meno ya brownish, meno yangu tu ni ya kawaida.
yake janjaro huyo hapa
Yeah, sijui. Alafu ana pua kidogo kubwa kuliko ya kwangu.
kama ya Baba Levo. Ehe, ile video wewe kutumiwa mara ya kwanza ilikuwa lini?
Okay, mara ya kwanza kabisa kuona ile video nilitumiwa na kakaangu anaitwa Albert Msando.
Patamu hapo.
Sawa? Kwa sababu yeye alitumiwa na mtu ambaye huyo mtu kamfananisha na yule mwanaume. Sawa. Kwa hiyo akanitumia kwa sababu ile video hata hiyo ambayo inaonyeshwa Instagram ni nusu. Mi I have the full video ambayo inaonyesha mpaka huyo mwanaume. Kwa hiyo akanitumia akaniambia look at this one. Alafu kuna mtu akawa ameandika Instagram kwamba inasemekana huyu ni wakili maarufu Albert Msando akiwa Malongo. Mimi na Msando we like brothers, yani brother and sister kabisa. Kwa hiyo akashtuka, akatuma akaniambia Lulu, do you know about this one? Mimi kuna mtu kanitumia eti kuna mtu ameandika Instagram ni mimi na wewe. Hata huyo mkaka naye anamfananisha na Msando, hawafanani hata. Huyo kaka ni mnene sijui, ila yani wako tofauti. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza, ni kama wiki mbili zilizopita au wiki moja na nusu iliyopita ndio nilipata.
Zile paniki zilikuwa kama asilimia ngapi?
Yani hata sikupani kwa sababu yani niliona ni upuuzi.
Hebu tuma salamu kwa wanaosema yule ni Elizabeth Michael Lulu.
Kwa kweli no, mimi si ni hivi. Mimi I'm not forcing anybody akubali kwamba ni mimi au sio mimi. Anahisi ni mimi, aangalie, aenjoy kwa moyo mmoja kwamba hili ndio game la Lulu yani, sawa.
Anaishi, so mimi pia aendelee kuishi hivyo, I mean aendelee kuamini hivyo hivyo. I won't force anybody kuwa katika upande wote, lakini watu wangu wa karibu tayari wananielewa just enough.
Kwa ile slow motion ya panga boy la yule Bishosti nikasema sidhani kama Lulu yuko hivi.
Udhani vipi? Si uongee, wewe unanijua.
Wewe lazima panga boy lako kama kisingeli. Titi titi titi. Titi titi titi.
Ah, kama mchaga huko wa vijijini.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi. U-Heard.